Ni shuleni humo ambako kisa hiki cha kusikitisha kinadaiwa kutokea. Mwalimu wa somo la Kiswahili Bwana Paul Gicheru akisemekana kuwabaka wanafunzi 6, kisa ambacho kililazimu shule hii kufungwa siku ya Jumapili, huku waathiriwa wakifikisha malalamishi yao kwenye koti ya Nakuru chini ya usimamizi wa hakimu Bi Doreen Mulekyo. Hata hivyo, koti ilisimamisha kesi hii kuupa upande wa mashtaka muda wa kubaini hali ilivyokuwa shuleni humo bila kusahau usalama wa walalamishi pamoja na kuwawezesha kupata ushahidi wa kutosha ili kuipa nguvu kesi iliyoko kotini, swala ambalo lilipingwa na wakili. Mshukiwa amefungiwa kwenye seli. Kesi itasikizwa tarehe 6 mwezi wa 7. Kwingineko, mwalimu wa miaka 36 wa shule ya msingi ya Kapsabet amefikishwa kotini leo kwa madai ya kumbaka mwanafunzi wa miaka 16 wa shule ya upili wasichana ya Itigo, kaunti ya Nandi. Baada ya kugundua kisa chenyewe, wenyeji wenye ghadhabu walimwadhibu mwalimu huyo kabla ya polisi kumwokoa, akiachiliwa kwa dhamana ya shilingi 200,000. Sasa anasubiri kutajwa kwa kesi yake tarehe 19 mwezi Agosti mwaka huu. Godfrey Shali, Citizen Nipashe.